No man is willing to die for a woman who is competing for his position in the marriage. I did not say relationship. Sikusema relationship. Sijasema mahusiano. Nimespecify na kusema nini ndoa. I have not said, I have said marriage. No man is willing to die for a woman who is competing for his position inside the marriage. Hakuna mwanaume ambaye ako tayari kukufia mwanamke ambaye hana tabia na ambaye mwanamke ambaye anakazana kupishana na mwanaume katika ndoa. Wakati mwingi naambia kina avocado ambao mnanisikiza, unashangaa mbona mwanaume wako hajali kuhusu maisha yako? Unashangaa kwa nini mwanaume wako most of the time mwanaume wako anawacha unajifanyia vitu peke yako. Why your man, hata mkikutana na wezi, mwanaume wako hayuko tayari kukukufia? Mbona mimi kama mwanaume nijaribu kukufia mtu ambaye ananionyesha ni kama I am not good enough to be the position that I am in the marriage? Na time and time nimesema ndani ya chemba, itabidi avocado muanze kukubali muanze kukubali kwamba wewe ni avocado. You are a woman in the society. There is nothing bad as being a woman. The feminist society has made it look like it is a curse being a woman. It is not a curse being a woman. Na itabidi avocado mwanze kupata furaha katika jinsia yenyu. Si laana kukuwa mwanamke, si laana kukuwa bibi, si laana kukuwa mama, na si laana. It is not a curse. Learn to find pleasure in being a woman. Stop competing with your man. Na mara nyingi mnapoangalia mwanaume anapojihisi ama kusikia ama anapojiona ni kama amejipata katika ndoa ambayo inafanya ni kama anapishana na bibi yake, most men start withdrawing back. Kama unanisikiza unajiuliza kwa nini mwanaume wako wakati mwingine hataki kuja nyumbani mapema, wakati ukianza kugombanisha na mwanaume wako ananyamaza, you need to start asking yourself, why is my man quiet? Kwa nini unapokuwa kwenye shida mwanaume wako hakusaidii? Kwa nini wakati kunapohitaji suluhisho mwanaume wako haongei? Ni kwa sababu umemwonyesha ni kama wewe unaweza jipanga, wewe una compete na position yake. No man is willing to die for a woman who is feeling more of a man than a woman. Na sijui kama mnanisikia. Na leo ningependa kuongelesha avocado ambao mnanisikiza ndani ya chemba. And I'm talking this with so much love and so much concern for this generation. Avocado, wacha niwaambie, ni vizuri umesoma lakini tulia. Ni vizuri biashara yako inafanya vizuri lakini tulia. Ni vizuri uko na kazi nzuri lakini tulia. Ni vizuri uko na mshahara mkubwa mnene ambao umepita mpaka wa mume wako, but relax. Ni wakati mwingi nimewambia mwanaume ni kama mtoto mdogo. Wakati mwanaume anajisikia ni kama amewekwa kwenye kona, wakati mwingi wanaume hatuongei. When we feel like we are cornered, we don't talk. We don't talk. We don't talk. Wengine wenyu wanajiuliza kwa nini wakati nilipokutana na mwanaume huyu alikuwa mtu wa furaha, alikuwa mtu wa mbwembwe, alikuwa mtu wa jokes. Some of you, when is the last time you even laughed with your husband?